Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa sahbihi ulillah, amma ba'du. Leo tunaleta somo linalosema funguo za uhai wa moyo. Funguo za uhai wa moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu wamesema nyoyo zao mbovu, nyoyo zimekufa. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Kuna watu wenye nyoyo, wana nyoyo lakini haieleweki wanafanya nini kupitia nyoyo hizo, haieleweki. Sasa nyoyo huwa zinapata zikafa na nyoyo huwa zinapata zikawa hai. Sasa uhai wa moyo una funguo zake ambazo hizo funguo zinafungua uwe uhai, ndio uhai unaingia kwenye moyo. Bila kuwa na hizo funguo za uhai wa moyo, moyo wa binadamu hauwezi kuwa hai, na huo moyo wa binadamu hauachi kuchezewa na shetani wakati wote. Sasa somo letu linazungumzia funguo za uhai wa nyoyo. Ziko funguo nne, ziko nne na lazima uwe nazo zote nne. Moja peke yake haifungui, moja peke yake haifungui. Unaona, utaona ni ajabu Rahman. Yaani kufuli moja linafunguliwa na funguo nne ndio litakuwa limefunguka. Ya kwanza inaitwa tadabburul Qur'an. Tadabburul Qur'ani ni kuizingatia Qur'ani. Tadabburul Qur'ani ni kuizingatia Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi hawaizingatii Qur'ani au kwenye nyoyo zao kuna makufuli? Kwa hiyo tadabburul Qur'an, kuizingatia Qur'ani ni funguo mmoja kati ya funguo nne zinazofungua uhai wa moyo wa mtu. Tadabburul Qur'an. Na ndio maana inaposoma Qur'ani, fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Qur'ani ikisomwa, nyamazeni, sikilizeni, tulieni, ndio laalakum turhamun, ili mpate kurehemiwa. Kwa hiyo ufunguo wa kwanza ni kuzingatia Qur'an. Je, tunaizingatia? Ya pili, ad-daraatu bil ashari. Ad-daraatu bil ashari ni kuamka kufanya ibada usiku wa manane. Ad-daraatu bil ashari ni kuamka kufanya ibada usiku wa manane. Na ndio maana alimwambia mtume wake Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila, simama usali usiku, ulale kidogo. Na Mwenyezi Mungu anasifu waja wa Mwenyezi Mungu, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, waja wema, watu ambao wananyoa ambao zimefunguliwa funguo, imefungua uhai wa moyo, ni wale ambao haupiti usiku wote, isipokuwa katika usiku huwa wanapitisha muda wakiwa wamesimama na wamesujudu kwa ajili ya kumwabudu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ad-daraatu bil ashar. Sasa sisi leo muda wa kulala tuko macho na muda wa kuwa macho tumelala. Subhanallah. Yaani watu wako disco saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 ndio wanaenda kulala. Muda ambao ni ufunguo wa kufungua moyo, ufunguo wa kufungua moyo, wewe ndio wanauchukua, wanaweka ufunguo chini ya kitanda. Unaofunguaje moyo wake? Huo ni ufunguo wa pili. Ufunguo wa kwanza ni kuzingatia Qur'an, ufunguo wa pili ad-daratu bil ashari, Na ndio maana unaona Uislamu hata daku limeambiwa liliwe usiku wa manani. Watu wale daku usiku wa manani. Kwa nini usiku wa manani? Ni ufunguo. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi laili wa qur'ana fajr. Usome Qur'ani usiku wa manani. Funguo. Ufunguo wa tatu ambao ni ufunguo wa uhai wa moyo. Uhai una funguo zake ili uingie kwenye moyo wako. Ya tatu, taubatul abdi wa tarkuhu lidhunubi. Taubatul abdi wa tarkuhu lidhunubi ni toba ya mtu na kuacha madhambi. Ni toba na kuacha madhambi. Maana tunaweza kuwa tunatubu lakini tukarudia tena. Mwenyezi Mungu anawasifu watu ambao wanatubu vizuri, wala musiru ala ma faalu, wanakuwa tena hawaendelezi. Wametoka kule walikokuwa pabaya, walipoingia pazuri hawakurudi tena kule. Kwa hiyo at-taubatu lidhunubi wa taubatul abdi wa tarku lidhunubi, ni toba ya mja na kuacha kwake dhambi. Huu ni ufunguo. Ndugu yangu, ukiona umetubu, mimi nikiona nimetubu na sirudi kwa madhambi, ujue umepata funguo watatu katika funguo zinazofungua uhai wa moyo. Lakini kama bado tunatopekea katika maasi, moyo bado, uhai utakuwa ni moyo wa kupiga kutembeza damu tu. Lakini uhai wa kumuona Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kufa ukiwa Muislamu, bado huo uhai utakuwa funguo haipo, hujafungua bado. Ya nne na ya mwisho, taatu amrillah jalla wa ala. Taatu amrillahi jalla wa ala ni kutii, kutekeleza amri zote za Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye nguvu na ushindi. Kufanya taa, kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha vile alivyotekeleza. Naambia kusali ndani ya muda, swali ndani ya muda. Naambia kutoa sadaka, toa sadaka. Naambia kutoa zaka, utoe zaka. Wewe ambao una mali kwenda kuhiji, uende ukahiji. Utekeleze vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotaka. Ile unapotekeleza vile, ule ni ufunguo, unafungua uhai wa moyo. Kwa hiyo funguo ziko nne na lazima uwe nazo nne, ndio zinafungua hiyo hazina iliyomo uhai wa moyo. Lakini kama una ufunguo mmoja, unatadabburu Qur'an, bado unalala usiku, unaamka usiku, lakini huzingatii Qur'ani, bado unasali sana, tunasali sana, tunafanya bado, lakini bado hatujaacha maasi, bado tumezingatia Qur'ani, tukawa tunaamka usiku, tukafanya toba, lakini kwenye taa huko bado kuna mapungufu mengi, bado. Kwa hiyo funguo za uhai wa moyo ziko nne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuzipate funguo zetu zote, tuzimiliki, tuwe tunafungua, na Mwenyezi Mungu atufungulie uhai wa moyo. Wasalamu.